Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Femte Moseboken, fjärde kapitel och vers 9. Kumbukumbu la Torati, kitabu cha tano cha Musa 4 na mstari wake wa 9. Kama unapenda unaweza kusoma hadi 10, lakini mimi nitasoma hiyo 9 tu. Femte Moseboken 4:9. Neno la Mungu linasema hivi: lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Amina. Tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana wa majeshi, tunalitukuza jina lako. Tunakusifu wewe kwa yale mema ambayo uliweza kututendea. Uliweza kuandika historia katika maisha yetu. Uliweza kutulinda, uliweza kutubariki. Na kwa wakati huu tunaonekana katika mji huu wa sherehe. Ndio maana tunasema asante kwa yote ambayo umeweza kutenda. Bariki kila mmoja ambaye amepata neema hiyo ya kuweza kubarikiwa na wewe, ya kuweza kuitwa na wewe. Tunajua kila mmoja ana historia ya maisha yake, na unajua ni kwa nini, na wewe mwenyewe unajua kwa nini yameweza kuwa hivyo, kwa sababu kila mwanadamu ulimpangia maisha yake. Na hivyo tunakushukuru kwa yote, kwa sababu unatupenda na unatusaidia na unatuonya usiku na mchana. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Amen. Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Na mambo hayo ambayo uliyaona kwa macho yako, eti ukayawafundishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Yaani uyafundishe watoto wako na uwafundishe wajukuu wako. Historia. Kila mtu ambaye alikwenda shule alisoma historia. Na yule ambaye hakwenda shule alipewa historia na wazazi wake, wala watate zake, wala mababu zake.
Mimi sikupata bahati ya kupata kumuona babu yangu, mzaa baba yangu, sikuweza kupata neema ya kumuona, lakini niliweza kuona babu yangu mzaa mama. Kwa wazee wengine ambao walikuwa wanatukomalia, tulikuwa tunapenda kujongelea sana wazee, tusikilize, watupatie hadithi, watupatie mahabari mbalimbali. Kwa nini tunafunzwa historia ya nchi zetu? Kwa nini tunapewa historia ya maisha yetu? Kwa nini tunapewa historia ya kabila zetu? Kila mtu anapewa historia ili asiisahau, ili imsaidie katika maisha. Ni vema kuijua historia ya nchi yako. Leo tunasherehekea siku ya uhuru katika nchi hii ya Sweden. Wengine wanasherehekea tu, wanasema tu hapa, wamesema tu hivyo kwamba ni national day, twende tu, ni siku ya uhuru, twende tu. Basi wengine wanapata likizo tu, hawajui uhuru umekuja namna gani. Lakini kuna wengine wamepigania uhuru huo. Ili kusema uhuru uje katika nchi ya Sweden, kuna watu walipoteza maisha, kuna watu walipigana ili tupate uhuru, na haikuwa rahisi kwao. Wengi walipoteza maisha ili wapate uhuru. Walipoteza maisha, walipigana vita ambavyo sisi hatukuviona. Damu ilimwagika. Ni kusema kwamba Gustav Vasa aje kuchukua ufalme wa kuwa mfalme wa kwanza katika nchi ya Sweden mnamo mwaka wa 1523. Zamani sana, si leo. Yaani depuis 1523 ndipo ambapo Gustav alichaguliwa kuwa mfalme wa nchi ya Sweden. Hapo walikuwa wangali na umoja wa Kalmar, walikuwa wanaitwa umoja wa Kalmar, Kalmar Union. Yaani ilikuwa inachanga nchi ya Sweden, Denmark na Norway, nchi tatu. Lakini Sweden ikaomba uhuru. Haikuwa rahisi. Ikaja kupata huo uhuru mwa hiyo mwaka, na wakamweka Gustav Vasa kuwa mfalme wa kwanza katika hii nchi. Vivyo hivyo na sisi ambao tumeweza kuokoka, tunasikia tu kwamba wokovu wokovu tu, kama tu ni kitu kila mtu anasema tu nimeokoka, nimeokoka, bila kujua kwamba ili uje uokoke kuna wengine wametoa damu, kuna wengine walipigania kabisa uhuru wetu wa Kikristo, uhuru wetu wa madini ya kanisa. Sio kazi rahisi. Ili kusema leo usimame hapa Sweden kwenye barabara na utangaze Injili, kuna wengine walitoa damu, kuna wengine walitoa maisha. Wakina Stefano walipoteza maisha kwa ajili ya kusema kwamba Injili iendelee mbele. Yesu Kristo alitoa maisha yake ili atukomboe sisi, ili tupate kuwa huru kweli kweli. Yesu alikubali kutundikwa msalabani. Na wengine pia wanafunzi wake. Ukifuata historia ya wanafunzi wa Yesu wote, hakuna mtu ambaye alikufa tu hivi hivi kifo kawaida. Wengi wao walikufa vifo vingine vya kijinga, wakukatwa vichwa, wakufungwa, kukuliwa ndani ya jela hivyo hivyo. Kwa sababu, kwa nini? Ni kwa sababu ya Injili. Kwa sababu ya Injili. Sasa kila mtu ana historia. Wewe unajua jinsi ambavyo umeweza kuokoka.
Mimi ninajua jinsi ambavyo nimeweza kuokoka. Na sisi wote tumeokoka tofauti, tulipata wokovu tofauti, na tulihubiriwa tofauti. Na huyu Yesu alitukuta na sehemu mbalimbali tofauti. Kama jinsi aliweza kuwachagua wanafunzi wake, alikuwa anawakuta wamoja na anawaambia tunifuate, wakamfuata. Na kuna wengine walipaswa kuhubiriwa na wakakubali na wakamfuata Yesu Kristo. Katika wokovu zetu kuna wale ambao walilazimishwa kwa fimbo nyingi kuokoka, kulazimishwa na wazazi. Mtoto alikuwa labda hapendi kwenda kanisani, lakini upende usipende utaenda kanisani tu. Nafikiri wengi wetu wanajua hili. Ulipokuwa unakutana wazazi wako ni Wakristo, utake usitake, siku ya Mungu iwe siku ya tano utaenda kanisani. Wamoja walipelekwa hivyo, wakaokoka, wakapata neema, wakaokoka. Kuna wengine walisukumwa kwa nguvu, lakini walipokomaa wakakata kamba. Kwa sababu ya nini? Walisukumwa. Wokovu wa kusukumwa si wokovu. Wokovu wa kulazimishwa si wokovu. Ni lazima uteuliwe, uchaguliwe na Mungu, upendwe, utafutiwe na Mungu. Kuna wengine wamevutwa na mapenzi, wakavutwa na vijana. Labda kulikuwa kijana ambaye alikuwa anamtongoza, alikuwa anampenda, Mkristo, akavutwa naye, akamlazimisha kwamba kama unataka niolewe na wewe ni lazima uje uokoke, ni lazima uje na wewe kanisani. Mimi siwezi kuolewa na mpagani, wala siwezi kuoa mpagani. Wamoja wengine waliokoka hivyo kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Alimpenda msichana, wala msichana alimpenda mwanaume. Yeye mmoja wao ni Mkristo. Sasa akasema kwamba ili kusema mimi niolewe na wewe ni lazima uwe na wewe Mkristo. Akakubali, akasema ni lazima, acha basi kwa sababu nakupenda, acha basi na mimi nibatizwe niwe Mkristo. Na hiyo tena wokovu ya hivyo ya namna hiyo inakuwa ni wokovu mgumu sana, kwa sababu haikutoka ndani mwake, ilileta tu juu ya mapenzi. Na yale mapenzi anatakapokuja nyumbani kwako asiyaone tena, ndio yule utaona tena anaanza kurudi nyuma. Unaanza kulalamika sasa, mimi kama nimekubali kuolewa na wewe, nilikubali kuolewa na wewe kwa sababu ulikubali kuwa Mkristo, lakini sasa ulishaenda. Ndio nakutana ndoa zinakuwa ni za kusukuma, za kukangamiza, za kusukuma. Huyo hakuitwa na Mungu, aliitwa na mapenzi. Na ni vigumu sana kwa mtu kama huyo, kama Mungu hakukubali sasa kumponda kwa hiyo njia, amponde vizuri, amweke kwenye mstari, kusema kama mtu huyo ataendelea kusimama, inakuwa ni vigumu sana. Mkristo wewe anakuwa ni kusukuma sana, kusukuma sana, kusukuma sana. Kila mara kumshtua, kumshtua, kumshtua. Bila hivyo hamna. Kuna wengine pia wameokoka kwa sababu ya magonjwa ya taabu. Kuna mtu aligonjwa, alipigwa ugonjwa, akaenda kwa waganga akakosa madawa, akakosa kupona, basi akapelekwa kwenye vyumba vya maombi. Na hapo kwenye chumba cha maombi akaombewa, Tumikia Mungu. Kuna wengine wa namna hiyo. Watu wa hivyo, kuna wale inamrudilia miaka nenda miaka rudi, basi anasema basi niliokoka tu kwa sababu nilikuwa mgonjwa tu, hakuna gisi ningelifanya, nilikuwa ni hivyo. Kuna watu wa hivyo pia wanaacha kisha kupona. Kuna wengine wanaokoka kwa sababu ya tabu tena. Alikuwa hana namna yoyote ile, kanisa kamsaidia. Akasema basi kwa sababu kanisa imenisaidia, kwa sababu ya upendo wa kanisa, basi acha na mimi niokoke. Wengine wengi wa hivyo huwa wanaokoka na wanaokoka kweli. Kwa sababu ya nini? Wamevutiwa na upendo wa waaminifu, na inawasaidia sana kuishi, kudumu katika Ukristo wao. Na kuna wakati, kuna watu wengine sasa ambao waliitwa na Mungu, walisikia sauti ya Mungu, aliwaita kusema kwamba nakupenda. Walipata maujumbe. Wako wapagani lakini wanapata maujumbe usiku na mchana kwamba Mungu anakupenda, achana na njia yako, mtafute Mungu, okoka, okoka. Kuna watu wa namna hiyo. Kuna wengine wameokoka kusikia neno la Mungu, wamevutiwa na maneno ya Mungu barabarani, wakakutana na waevangelista, wakakutana na mambo ya watumishi wa Mungu, wanaomba, wakasikia kwamba mambo yamewagusa, maneno ya Mungu yamewagusa. Watu hao wakakubali kumfuata Mungu. Na hiyo yote ni historia ambayo inatusaidia katika maisha. Sijui wewe umeitwa namna gani. Wana wa Israeli, Mungu alipowakomboa kuwatoa katika nchi ya Misri, aliwatoa jangwa, akawapeleka jangwani, akawaambia sasa mimi nataka kwenda na nyinyi sambamba, nitawapa sheria zangu, na sheria zangu hizo si ngumu, mkizifuata mtapata baraka, mkiziacha mtapata laana. Na akawaita, akawatengeneza vizuri. Wale wote ambao walifanya mioyo migumu, wote walikufa. Mungu alikuwa anapiga, hakukuwa na huruma wakati huo. Ukikataa kabisa, anamaliza familia yote, anapiga, hamna mchezo, mpaka kuweke kwenye mstari. Na wana wa Israeli hivyo vivyo hivyo aliwaweka kwenye mstari, alimaliza familia na mafamilia, kutaka tu kuwaonyosha awaweke kwenye mstari mpaka walinyooka. Wenye walipona katika hivyo vizazi ni wale ambao walikubali kunyooka, lakini wale wengine ambao walifanya mioyo yao kuwa migumu waliisha, waliisha. Sasa sijui kama wewe, je, umeitwa na Mungu wala umelazimishwa? Uliitwa na Mungu au umelazimishwa? Kama uliitwa na Mungu mwenyewe unajua ni kwa sababu gani, na unakumbuka wapi ambapo mlikutana na Mungu. Historia yako unaijua, unajua namna gani uliokoka, namna gani. Na kuna wengine utawauliza tu namna gani ulikuwa. Nami nilikuwa tu nafuata tu, nilikuwa tu naenda tu kwa mina kompisari. Nilikuwa nafuata mina kompisari tu.
Wengine wanakuja kanisa tu ya kufuata makompisa tu, wanafuata marafiki tu, lakini ndani mwake hamuna kitu cha imani, hamuna kitu cha wokovu. Wanaichukua kama kanisa ni nafasi tu ya kukutana watu wengine, kufika, kucheza michezo mbalimbali tu. Kuna wengine walikuwa wanakuja tu kanisani kwa sababu tu wanapenda kuimba katika kwaya, wanapendaka kuimba, wapige muziki, wacheze. Ni hivyo tu. Sasa mtu kama huyo kama hapati muziki ambao unakuwa unamleta, hata ingiaga tena. Lakini mkiita kwaya, mseme kwamba tunataka kufanya kwaya hapa, tutakuwa tunaimba, utakuta hapa panajaa mpaka kule, kanisa nzima itayala. Na ukipata kabisa waimbaji mwa kusimamia yule ambaye anajua kusimamia vizuri, wenye kupiga vyombo vizuri, hii kanisa nafikiri itakuwa ndogo, mtatafuta kujenga nyingine. Hao ni wapenda muziki. Ni wapenda muziki. Nanielewa? Hao ni wapenda muziki. Unaona? Sasa kama ule muziki hakuupata, atasema basi nitaenda kufanya nini kanisani? Kuna wengine ambao wanakuja kanisani kusikia maneno ya Mungu tu. Ukimwambia mambo ya muziki anasema kwamba unamfanya fujo. Anasikia mkiimba anasema hao nao wanatufanya fujo, wananivuruga mie, wananivuruga. Anataka tu maneno ya Mungu. Wasome neno la Mungu limuguse, wawe kama vile wanamuhadisia historia, ni kama yeye wako wanaambia, anasikia anatulia. Kuna mwingine anavutwa na maombi. Anaweza kupenda kama mtaweza kuomba kila siku, utamwona atakuwa wa kwanza. Na huyo ukimuona kwamba, ukiona kwamba kanisa, akiona kanisa ambalo halina maombi, anakuambia hiyo sio kanisa na hawezi ingia. Utamuona mara moja mara moja tu. Siku ya maombi, mkitangaza maombi kanisani, utamwona atakuwa wa kwanza hapa. Kwa sababu anajua shabaha, anajua gharama, anajua nguvu ya maombi. Hizo zote ni historia zetu, historia za wokovu. Na imani ya kwamba kila mtu, kuna wakati mwingine huwa nashindwa mimi kukumbuka siku ambayo nilifanya mariage, lakini naijua vizuri, niliandika na naijua vizuri siku nilifanya mariage. Lakini kuna wakati mwingine kwa sababu ya shughuli inaweza kanipita tu hivi, yeah. Inanipita hivi tu, lakini kitu kitakuja kunishtua, utasikia tu mama nyumbani anasema hey, yeah, okay, yeah. Wala ninakuja naingia ndani ya nyumba nakutana ameweka kitu nasema yeah. Inanishtua, inasema oh, leo ni siku ya mariage. Ah. Unanisikia? Sifanyagi fete, lakini kama nakutana kunawekwa tota hapo, ninaweza nikaenda nikanunua maua nikamletea, kwa sababu ni siku yetu, siku kuu. Hey, ni siku kuu. Unaona? Wamama, niwaambie kitu kimoja, wa baba, kuna kitu kingine mwanamke anaweza akakisahau katika maisha yake, lakini siku ile Ya kwanza mlikutana, alikutana mume wake siku ile ya mariage, inaandikwa kama vile muhuri kwenye roho yake, haiwezi kutoka. Haiwezi kubanduka. Sisi wa baba tunakuwa wapuuzi, lakini wa mama haiwezi kubanduka. Ni kama vile siku ambapo unajua ya kwamba ulibatizwa, unaweza ukasahau siku, lakini huwezi kusahau mtumishi mwenye alikubatiza, na huwezi kusahau ulibatizwa wapi na ilikuwa wakati gani. Hiyo huwezi kusahau kama ulishakuwa mtu mkubwa. Kila mtu anajua hiyo. Unaweza ukasahau ilikuwa tarehe ngapi, ilikuwa mwaka gani, ilikuwa hiyo unaweza ukasahau, lakini sehemu ambapo ulibatizwa utapayua tu na utakumbuka ni nani alikubatiza. Unaona? Lakini unajua ni ulibatizwa mkanisa gani? Ndio. Unajua wakati sisi ambao tumetoka katika nchi zetu kule tulikuwa tunabatizwa, ulikuwa unakutana watu 30 wanabatizwa siku moja. Watu 20 wanabatizwa siku moja. Unaweza ukapitiwa kujua ni fulani ndio alinibatiza, lakini unajua ulibatizwa wapi. Tofauti na nchi za kama hii ambapo kila kitu kisha kwa kwenye mitandao, siku ulibatizwa hapo ulikuwa wewe mwenyewe, mapicha ziko inawekwa katika historia yako. Ni tofauti na sisi ambao tubatizwa zamani. Sisi wa zamani filo, sisi ni wa zamani. Kuna wengine sisi wakati kule hakukuwa mapicha. Neme kamera uliuya kamera zilikuwa juzi hapa. Kamera hazikuwa, halikuwa zamani. Bila ya makaratasi ya nani hivi. Zile zilikuwa nyuma vile vya pring. Ehe. Ilitokana na wakati wa gani ulibatizwa? Zamani hata hapa Sweden hakukuwa mapicha. Hey. Hata hapa Sweden makamera zilikuwa ni ngumu. Makamera, magari zilikuja nyuma. Ndiyo ya inatokana. Na wazazi wetu walikuwa nazo mapicha za zamani. Hiyo wakati ya wazungu wangali wa Babeleshi. Unasikia? Sasa kuna vitu ambavyo mtu anaweza kuvisahau na kuna vingine ambavyo mtu hawezi kuvisahau katika maisha yake. Na ndio maana historia ni nzuri. Historia ni nzuri. Mungu anawaambia wana wa Israeli haya maneno, mambo ambayo mmeyaona kwa macho yenu muyaweke na muyaambie watoto wenu, kwa sababu ni mambo ambayo mmeyaona kwa macho yenu, jinsi Mungu aliwatendea miujiza, jinsi Mungu aliweza kuwashindia vita, jinsi Mungu aliwapitisha katika bahari ya Shamu. Hiyo historia mnaijua. Lakini shida ni moja kwetu watu wa Mungu, tunakuwaga na roho ya kusahau haraka. Mtu tunakuwaga na roho za kusahau sana. Tunasahau sana, tunasahau haraka, tunasahau historia sana, tuko wepesi wa kusahau.
Wepesi wa kusahau. Na ni vigumu sana kama tutakuwa tunasahau mambo ambayo Mungu ametutendea. Lakini unatukuta tukipitwa katika shida moja tu kidogo hivi tunaanza kuhangaika. Tunapoteza mwelekeo. Jaribu kidogo likitufikia tunapoteza mwelekeo na tunajisahau. Na tunaanza kuyarudilia yale mambo ya zamani ambayo tulikuwa tunayafanya. Kisha tunakuwa tunamdai Mungu, kwa nini sasa haujanibariki? Kwa nini maisha yangu yako hivi? Je, unakumbuka msingi? Unakumbuka wokovu wako? Unajua Mungu alitoa gharama gani ili uweze kuokoka? Unajua vita ambavyo Mungu alipigana navyo ili wapate kukuokoa? Ulijua damu yapata namna gani, mateso gani aliyapata ili upate kuokoka? Jamani, tuwe tunajua ya kwamba tuna mfalme ambaye hawezi kushindwa na neno lolote. Nataka kumaliza. Turudi hapo hapo. Turudi hapo hapo Kumbukumbu la Torati. Turudi tusome hiyo Femte Moseboken 4. Lakini tuanzie 7. Tusome 7 na 8. Tusikie neno la Mungu linasema nini. Kumbukumbu la Torati hapo tulisoma 4, 7, 8. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo? 8 inasema hivi: tena liko taifa gani kubwa lililo na amri na hukumu zenye haki kama torati hii yote ninayo iweka mbele yenu leo? Jamani, tuna Mungu mkubwa. Eti hakuna watu wengine ambao taifa lingine ambalo lina Mungu kama huyu wetu ambaye tunaweza kumuita sasa hivi na akatusikia. Hakuna. Yesu anatusikia. Hakuna dunia yote mzima, niwaambie, hakuna dunia yote mzima taifa lingine ambalo lina Mungu kama huyu tunaye Yesu Kristo. Hamuna. Hao wengine unasikia wanaabudu sijui miungu mingine, miungu ya mabali, sijui miungu ya wakina nani, miungu ya Hama. Ni bure mtupu. Bure mtupu. Nenda siku moja ukamwambie Muislamu, niombee kwa Mungu wako anitendee miujiza leo. Atakwambia yao atrurinte. Kama Mungu anaweza kukufanyia miujiza leo. Na hasa ukimuuliza siku tutakufa, njoo anakuambia tu kama huko tutaenda kuangalia ndio utapata cheo. Utakapokufa ndio utapata cheo. Lakini sisi tuna Mungu ambaye tunaweza kupiga magoti hapa, unamwambia Baba, nina njaa, nitafutie chakula, nipe chakula, na ukapata chakula. Amena. Mungu, nina shida ya magonjwa, niokoe na magonjwa, akakusaidia papo hapo. Ndio maana tuko na Mungu ambaye yuko karibu nasi sana, lakini hatumuonaki. Hatumuonaki. Tunamuona kama hivi kwa mbali, Na ndio maana wakati mwingine tunaombaga tukipaza sauti tukilalamika, tunafikiri kwamba tukilalamika sauti itapanda sana ikutane naye mbinguni asikie haraka aje. Hapana. Haombaki hivyo. Hakuombi ulalamike ulie. Mwambie kwa sauti ndogo, uwe unalala, una huzuni, umwambie tu kwa ndani, kwa roho yako ya ndani. Anakusikia. Kwa sababu ya nini? Yuko karibu sana. Hapo Filona mama yake yuko pale. Anaweza kuomba pale na kila mtu anaomba kivyake pale. Kwa siri. Lakini ujue kwamba hapo gisi mtu gisi kwa unaomba pale, Mungu yuko karibu naye na yuko nasikia maombi yake. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba eti yeye anazijua haja zenu. Kabla hamjamuomba anajua siri yako. Anajua unataka nini. Na anajua jinsi ya kukusaidia. Ukihuzunika tu anapita anajua kwamba mtoto wangu anahuzunika. Ni kama vile unakunja sura kwa mama, anapita naona anakuambia sasa unanikasirikia, anaishaona kwamba unakasirika. Na hujamwambia kama unakasirika. Lakini anaona sura anasema sasa unakasirika kwa juu ya nini? Mimi sikasiriki. Naona kwamba unakasirika. Na Mungu naye ni hivyo. Sasa yeye anaenda mbali, anajua hata kile ambacho unacho ndani mwake ya roho yako. Anajua kile ambacho unakificha ndani ya roho yako. Hasa huko unadai Mungu, unamdai kila siku. Unajua kwamba hauko kwenye mstari, lakini uko unamdai Mungu. Kwa nini sasa hakukutendea mahitaji yako? Shida tunayo ni hiyo. Kila siku tuko tunalia, mbona sasa Mungu hakunitendea sasa ahadi yangu? Niliko sijui nilikuwa wapi, waliniombeaga wakaniambia kwamba nitakuwaka hivi, mbona sasa haiyakuwa? Siku fulani nilikutana na muombaji akaniambia kwamba itakuwa hivi. Sasa nishasubiri miaka 10 hii haijafanyika. Sasa uko na mdai. Sasa na yeye anakudai. Sasa tugeuze sasa maswali, wewe mwenyewe ujiulize. Je, yale Mungu alikuambia kwamba, wala yale ulimwambia Mungu kwamba utamtendea, unayatenda? Jiulize mwenyewe. Je, ahadi zote ulimpatiaga Mungu kwamba utafanya, je, uko unazifanya? Kila kitu ulimwambia Mungu kwamba hiki nitakifanya, je, unakifanya? Ahadi ni nyingi mlizitoa mbele za Mungu, ukasema Mungu ukinitendea hiki nitakufanyia hivi. Mungu ukinifikisha Sweden nitafanya hivi. Mungu ukinibariki na mimi nitakubariki. Lakini yale yote ulimwambia Mungu, wewe unaanza kupendekeza, unaanza kumwagia kwa sasa mafuta, unasema Mungu uangalie tu shida yangu na mie tu. Unajua mwenyewe kwamba sina shida, sina nguvu. Utanisamehe tu. Mungu akuwa anatusamehe tu. Ninajua kweli nina shida, niko na ahadi yake. Unajua kwamba una ahadi yake. Na wakati unabarikiwa unakosa kutoa ile ahadi kwa sababu ya tamaa. Unasema basi yeye basi asamehe tu. Sasa kumbe na wewe samehe tu. Kama hajakutimizia ahadi, usamehe tu. Usamehe tu. Je, kweli unamheshimu Mungu? Na katika unyumba nao ni hivyo. Unajikuta mwanamke wala mwanaume analalamika, sijui mwanamke haniheshimu, sijui mwanamke haniheshimu, mwanamume haniheshimu. Sasa ukijiuliza wewe na yeye, je, kila mtu anatimizia mtu ahadi yake? Kweli kama wewe mume wako hakutimizia ahadi zako, sasa unajua kwa nini hazitimizi? Je, kweli unamheshimu? Je, kweli wewe unamsikiliza? Wala unamuona kama vile makapi? Na kwa nini hakutimizii haja zako? Kuna sababu ambayo inasababisha asitimize haja zako.
Na mume naye ni hivyo. Kuna sababu ambazo zinasababisha mke naye asikutimizie haja zako. Kumbe nyinyi wote wawili kila mtu ana kosa lake. Na sisi pia hivyo hivyo na Mungu. Unamwambia Mungu, uliniambia kwamba utanipa ahadi, uliniahidia kwamba utanitimizia hiki, utanifanyia hiki. Je, wewe unamtimizia Mungu ahadi zake ambazo ulimtolea? Ne, ni swali ambalo unaulizwa leo na mimi naulizwa pia. Je, kweli ninafanya mapenzi ya Mungu? Ninamheshimu Mungu? Ninaziheshimu hizi sheria zake ambazo ameweza kunipa, wala ninaendelea kuzivunja na kusema tu utakuwa unasamehe tu. Utakuwa unasamehe tu. Mungu akuwa anasamehe tu. Najua kwamba na sisi tuna miili midhaifu, akuwa anasamehe tu. Hapana, sio hivyo. Ili Mungu akutimizie haja zako na ahadi zako, aliwaambia wana wa Israeli cha kufanya. Unataka baraka? Ndiyo. Yafuate mapenzi yangu. Unitii mimi, uniheshimu, usiingize miungu mingine bila mimi. Ukitimiza hayo, utaziona baraka zangu juu yako, familia yako, watoto wako, wajukuu wako, hata kizazi cha nne. Nitaendelea kukibariki. Kwa sababu ya nini? Ulinitimizia mimi mapenzi yangu, ulizifuata amri zangu. Lakini kama unazivunja, basi na wewe hautapata baraka. Utaendelea kusubiri mpaka maimvi zitatoka. Unakuwa unasema, nilipataga ahadi, bali naambiaga tu. Nakumbuka mwombaji mmoja anaambiaga hivi. Utabakilia kwa historia tu, mwombaji mmoja anaambiaga hivi. Na ile angekuweza kukupa, kuna kingine atakivunja kwako, kitakuja kupata labda mjukuu wako. Kwa sababu wewe ulikuwa na masikio magumu. Hasa ile ahadi alikuahidia wewe itakuja kupata mtoto wako. Ili kuona tu kwamba basi isiende wote hivyo. Atakuja kumupa mmoja mmoja wa familia yako ambaye yeye atamfuata. Mungu atusamehe sana. Kumbe ni kwako wewe na mimi kujua ni wapi ambapo tumeangukia. Tutengeneze na Mungu ili tuzione baraka za Mungu. Kwa sababu eti mkono wake si mfupi ili usituguse, na yeye haiko mbali ili asiweze kututendea miujiza. Eti yeye ni Mungu ambaye yuko karibu nasi kila saa. Anazisikia haja zetu, anasikia haja za moyo wetu. Mungu atubariki sana. Kumbuka historia yako. Kumbuka mapenzi yako ya kwanza na nyumba yako. Kumbuka mapenzi yako ya kwanza na Mungu wako. Na urudilie pale pale kwa yule mapenzi yako ya kwanza. Unajua wakati mwingine sisi ambapo wakati tulibatizwa, ulipokuwa unajua kwamba utabatizwa kesho wala siku ya Mungu ijayo, yaani ile wiki yote mzima ulikuwa unajitahidi usichokozane na mtu, unakuwa mpole sana. Sijui.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Peke yako Mwokozi. Ndani yangu sina kitu na